Bwana Mungu kamjalia mapenzi fulani ambayo mimi sijapata kuona kwa binadamu mwingine, ni wachache sana, mengine sitayazungumza, ni siri yake mimi na yeye. Bwana wakati mwingine anakuja anazungumzia watu ambao anawasaidia, anataka hata kuwapa huduma kuliko hata watoto wake aliowazaa. Hiyo ndio ilichoshangaza mimi kwa Bwana Mpele kabisa kabisa. Mimi sijapata kuona mtu aina ya huyu. Nazungumza ukweli leo, nazungumza mbele yake hapa. Huyu anataka kuwapa huduma wale anaowatunza kwa level ya watoto zake, jambo ambalo mimi lilishangaza kweli kweli kabisa. Anakuja kwangu mara nyingi, kaka utaweza? Sema nafsi yangu hainipi, na watoto na watunza watoto zangu wanapata elimu iliyo bora, alafu kuna watoto wengine na watunza, naona mbona hawapati elimu kama wanaopata watoto zangu. Kwa kweli nilishangazwa kweli kweli, mtu wa namna hiyo kabisa. Kwa hiyo Bwana Mungu akubariki, endelea na moyo huu na sisi tuko na wewe. Katika kupunguzia, singependa kuwapotezeni muda wenu, pamoja na kwamba tumekuja hapa kama wanasiasa, lakini leo tupo hapa kijamii zaidi. Lakini katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja kati ya shughuli zake ni kuboresha elimu, na serikali haiwezi ikasaidia kwa 100%. Pamoja sasa hivi tuna elimu ya bure, lakini kuna shule kama hizi ambazo zinatoa huduma za elimu na kiroho. Bwana Mpele, mimi kwa shule yako hii nitafutie wanafunzi 10 ambao utawasponsor kwa muda wa miaka 4 yote nataka kuwatafuta. Niletee orodha zao na gharama zao kwa muda wa miaka 4, niko tayari kuwalipia hata advance ya mwaka.